Bwana, kutoka uwanja wa Uhuru hapa mazoezi ya Young Princess yametamatika. Tupo na Clara Luvanga, mchezaji ambaye amefanya vizuri katika ligi kuu ya wanawake katika misimu ambayo imepita, lakini amepata bahati ya kuonekana na kusajiliwa na timu ya Spain kule. Mambo vipi? Mzima? Hongera sana. Kwanza unajisikiaje kwa kuweza kusajiliwa bwana na katika ligi kuu ya Spain?
Kwangu ni furaha nahisi malengo yangu yametimia kucheza ligi ya Ulaya.
Ndio, ilikuwa ni rahisi kiasi hicho kuweza kuonekana na timu na process ilikuwaje? Maanake tumekuja kustukia tu pap, tunaona taarifa zako za kwenda kule. Tupitishe kwenye mchakato, ilikuwaje?
Huu mchakato haukuwa rahisi sababu unajua timu za nje wanaangalia vitu vizuri.
Ndio.
Vitu vizuri, kuna viongozi bora inakufanya mwenyewe upambane ili hao viongozi waweze kutafutia timu
Ndio. Umefanya vizuri katika nyakati tofauti ukiwa na msimu uliopita hujacheza. Msimu uliopita ulicheza na uliweza kuisaidia Young Princess, lakini ukaenda katika michuano ya timu ya taifa, umewafunga Kameruni, umefanya sana mabalaa kule South Africa. Unafikiri ni wapi ambapo palikupa wewe nafasi zaidi ya kuonekana katika klabu au timu ya taifa?
Sehemu ambayo imenipa nafasi ni mashindano ambayo tuseme ni mashindano yote, lakini zaidi zaidi ni mashindano ya World Cup ndio yamenipa nafasi mimi kuonekana.
Ndio. Kuna kipindi bwana Clara ulipotea kabisa, sasa msimu uliopita kuonekana hujacheza ligi. Nini kilitokea?
Nilikuwa injury, sikuwa vizuri, ikabidi nitulie, nikapoa.
Ulikuwa injury.
Sasa nimerudi tena.
Ndio. Kitu gani ambacho sasa unaweza kuwaambia watu ambao wana dream ya kufanikiwa kufika mbali?
Kitu ambacho nashauri wachezaji wa Tanzania tupambane, tujue kitu gani wanakitafuta katika maisha yao ya football. Naamini watafanikiwa. Juhudi zao ndo zitafanya wafanye vizuri zaidi.
Ndio. Unaliona wapi soka letu? Maanake sasa hivi tunaona tu timu zetu zinaweza kupata nafasi sasa, wakina Aisha Masaka, wakina Opa Clemens wanatoka sasa hivi, wewe mnaenda kucheza katika ligi kubwa kabisa. Ligi yetu unaionaje?
Ligi nzuri, ndio maana unakuta vilabu vingi vya Ulaya wanakuja kuchukua wachezaji Tanzania kama hivi, ametoka Aisha, Opa, Malkia, na mimi pia sasa nimefuata. Ndio ujue kuwa ligi ni nzuri. Isingekuwa ligi bora wachezaji wasingetoka. Kwa hiyo ligi ni nzuri. Yaani ligi ipo vizuri, ndio maana vilabu vya nje wanakuja kuchukua wachezaji Tanzania.
Ndio. Sasa unatarajia kuondoka lini labda kwenye timu yako, kujiunga na timu yako mpya?
Natarajia kuondoka kesho kutwa, ni tarehe 27.
Tarehe 27. Mtazamaji, tupo bwana na Clara Luvanga, mchezaji wa zamani wa Young Princess lakini na timu ya taifa Twiga Stars. Mimi nataka nifahamu ya mwisho, watu walikuwa wanakubeza sana wakati unaanza, unakuja wanasema wengine hujui mpira, wengine unakimbia kimbia, lakini baadaye unakuja wakaanza kukukubali kwa namna. Kitu gani ambacho unaweza kusema? Unataka usemeje hiyo katika hiyo safari yako hapo? Kitu kama kuwatia moyo watu wengine, maanake maneno mengi ya kukatisha tamaa yalikuwepo.
Kitu ambacho kwangu mimi sana nimekutana nayo maneno, lakini ukiwa una imani na kitu ambacho unakifanya bila kusikiliza watu, naamini utafanikiwa. Hata kama utakuwa yani ukuwa na hicho kitu kwa asilimia kubwa, lakini ukiendelea kujifunza kujifunza kujifunza, kumsikiliza kocha, nahisi utafanikiwa. Kwa sababu mimi hapa nilikuwa nimewekea malengo, hata kama watu wanasema vipi, lakini mimi nitajitahidi nitoe kile kitu ambacho nilicho nacho, na mimi nitafika pale nitakapopahitaji.
Ndio.
Yanga kama hivi, Yanga saizi nimepata nafasi nje, yani asilimia kubwa kwangu mimi, yani ni historia.
Kwenye safari ya mtu yoyote kunakuwa tu na mtu ambaye shujaa nyuma yake. Nani yupo nyuma ya safari yako? Kwa maana labda familia, mzazi, kocha ambao unaamini kabisa mchango wake ulikuwa ni mkubwa katika talent yako.
Kwangu mimi kwanza napenda kuwashukuru wazazi wangu, baba na mama ambao wamekuwa pamoja na mimi nyakati zote. Kipindi hapa nilikuwa nje, walikuwa wakiniombea, ili makocha yangu Bakari Shime na Lema wote walikuwa pamoja na mimi mpaka na Thabiti Kandola ambao asilimia kubwa wamekuwa upande wangu na wamehakikisha mimi nafanya vizuri na mpaka sasa niko hapa.
Target zako sasa, unaenda kucheza ligi ya kulipwa barani Ulaya. Kitu gani ambacho Watanzania watarajie na malengo yako wewe binafsi ambayo mwenyewe umejiwekea?
Malengo yangu mimi ni kufanya vizuri, naenda kuwakilisha Tanzania na mimi Kuwakilisha mkoa wangu Luvanga. So naamini nitafanya vizuri, nitafanya vizuri zaidi.
Luvanga wapo juu sasa hivi.
Yani nitafanya vizuri zaidi hapa.
Ndio.
Nilipo naamini naenda ligi daraja ya kwanza, lakini yawezekana hata huo msimu unaoenda nisiishe nikaenda kucheza ligi kuu.
Watu wanapokuwa labda kuna kipindi picha yako ilikuwa ikionekana kwenye mitandao, watu wanadiscuss namna ambavyo watu wanazungumza kuhusu wewe labda kwa muonekano vile, unaipokeaje?
Mimi kwangu kawaida, kwa sababu hayo maneno nishazoea jinsi, hata nikienda nikiangalia mwenyewe wana haki ya kujaji kwa sababu jinsi nilivyoumbwa. Wana haki ya kujaji kwa nini?
Wewe mwenyewe unakubaliana hata ukikaa katika nafasi yao unaona ni sawa wanawake?
Lakini yani mimi ninachokiona siwezi kuwalaumu kwa nini wanajaji, kwa sababu hata hivyo muonekano wangu kuna.